Refresh.
Yo, inakuwaje? Ni time ya refresh ya Wasafi TV. Mbele yako niko na Queen wa Tanzania kwa sasa anaitwa Jasinta Makwabe. Nimekosea kuita Queen?
Ah, queen queen tu, mi queen.
Queen wao sasa hivi, hongera bana, umeweza.
Asante.
Umeshine. Tanzania nzima inakutazama wewe. Hivi ilikuwaje?
Wakati tu wa Mungu. Ni wakati tu wa Mungu kusema ukweli. Kwa sababu sio kwamba nilikuwa sijulikani au nimejulikana, no, ni wakati tu Mungu ameamua kukuweka tu kukupa tu kibali, inatokea hivyo. Niliitwa tu hivyo. Nikaambiwa kuna kazi, nikaenda, wakaniona wa watu, wakanipitisha, tukafanya kazi.
Chani chani umetoa kiasi gani yani cha pesa?
Sasa hiyo siwezi expose price ambayo nimelipwa, lakini nimelipwa hela nzuri sana ambayo nipo comfortable.
Hivi unajua kwamba kuna watu wanatamani hiyo nafasi?
Waendelee kutamani, wakati wao ukifika watafanya.
Connections zinakuja vipi? Hapo wataanza kusema bwana huyu atakuwa na ana mume wake huko katikati huko, wanasemaga hizo.
Chani au kafu.
Yaani umo chani umo chani atakuwa na bwana wake humo ndani ana connect hizo mambo.
Kwa kitu kimoja, one thing about me, sijai kupataga kazi kupitia mwanaume au mahusiano. Kwamba nifanye kazi niwe na, au nimekuwa na mtu fulani nipe kazi, hapana, sijawahi. Yaani ukiona nimefanya kazi sehemu ni kwa sababu nimestahili kufanya au ni wametaka nifanye, hiyo kampuni imenipenda au huyo mtu ametaka nifanye naye kazi. Eti mwanaume tu sijui ni nini, mwanaume wangu mweke, mwanamke wangu wekeni hapo au hivyo. Ah, mimi sipendi kupewa favor ambazo kama sistahili kuwa hiyo sehemu kwa sababu wewe una cheo sasa basi ndio niwekeweke. Hapana, I don't like that. Mimi najua nastahili vitu vingi sana, ni wakati tu wa Mungu akipitisha vitaendelea kuonekana.
Jasinta bana amesema yeye kupata nafasi hii ni wakati wa Mungu, lakini sisi tunataka kidogo atuelezee kuhusiana na issue, kwa sababu kuna siku Mchaga ulituambia kuhusiana na mambo ya connection. Sasa na upande huu labda pengine kuna connection au labda tu
Of course connection lazima iwepo. Lazima iwepo, lakini kwa wanamitindo wengine ambao pengine they wish kufika kwenye levels ambazo Jasinta amefika, mi nadhani kuna kitu cha kujifunza kutokea kwake. Kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza kutokea kwake ili kuweza kufika kwenye hizo
Leo umekula nini?
kufika kwenye hizo levels ambazo yeye amefika. Ah, bwana bwana bwana, sio nimeamkia upande gani leo ila haya, aha.
Unajua nimeanza kufanya modeling kama miaka, tuseme nikisema niachane na high school, kuanzia chuo ni miaka kama 10 sasa hivi. Nafanya kitu hiki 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 kila siku. Watu wanatuona. One thing about people bwana, watu wa Bongo especially, watu wanakuona, wanajua una uwezo, hawataki tu kukwambia kama una uwezo. Hawapendi kusifia. Wanakuja sana. Ah, napata sehemu ambayo najua Jasinta anastahili kukaa, yeye sema, ah, hamna bwana, wekeni hata Amina. Yaani tuna roho mbaya. Unajua kabisa huyu mtu, huyu hii sehemu jamani, huyu sehemu anafaa mtu fulani. Hii dili idea nika mtu fulani ingekuwa hapo, lakini kwa sababu hawataki kulipa cha kwanza au cha tatu, hataki tu na labda na issue naye alimtongoza akamkataa, sema hapana, wekeni tu mtu mwingine. That is very bad. Baada ya kukua kufika maendeleo yaende, yani maendeleo kwenye industry au tukue zaidi, tunabaki pale pale kwa sababu ya roho mbaya, chuki, wivu, vitu kama hivyo. Kwa mimi nastahili vitu vingi vikubwa na vinakuja, vishatokea vikubwa na vitaendelea kuwepo na vinatokea na inshallah, yani Mungu anaendelea kufungua tu milango. Yeah.
Wasanii wenzako vipi? Wame DM pongezi nini ama ndo wamekunja?
Ah, kusema ukweli, kuna watu ambao wamenipa hongera ambao hata sikutegemea. Kwa I don't wanna lie. Watu wakubwa, viongozi, yani watu tofauti tofauti. Nimeshukuru we were like, okay, they appreciate me na wananifollow. Unajua watu wengine unaweza ukahisi watu hawakuangalia, lakini wanakuangalia. Watu wengi wananiangalia na sijui kama wananiangalia. Unajua mtu anataka kufollow lakini anakuangalia. Yaani anakuwa okay, anaongea okay, okay. Watu wananijua, wananitambua, wananisupport, wananipenda kwa vitu tofauti tofauti. Kuna wengine wanapenda maisha yangu ya kijijini yale. Kuna wengine wanapenda kazi yangu ya modeling, kuna wengine wanapenda biashara zangu, kuna wengine wanapenda mimi kama mimi tu. Yeah, just like wananiona tu wananipenda kama nilivyo. Kwa hiyo na watu tofauti tofauti. Lakini yani ile juzi ndo nimejua kwamba watu wananifuatilia. Nilikuwa sijui kama watu wananifuatilia. Ndio watu yani wakubwa kwa wazee, watu kubwa, yani kwa majina, kwa umaarufu, kwa wadogo, marafiki, ndugu na jamaa. Mama yangu for the first time anasema I'm so proud of you.
Alikuwa apendezi na kazi yako au?
Mambo ya video video vixen hapendi ana ni issue yani. Kwa hiyo ile kwa sababu nimevaa heshima vizuri, nimewakilisha kitu ambacho anaona kabisa my brothers, kaka zangu, mama, yani familia, unajua familia mara nyingi mambo ya hawapendi hizi issues ya mambo ya muziki na ni hawapendi.
Catwalk zimezingatiwa.
Kwa hiyo for the first time mama anasema I'm so proud of you. Kaka zangu, I'm like, eh? Yani hawapendi tu mambo, yani hawapendi mambo ya modeling, mambo ya muziki, mambo ya TV, mambo ya, yani hawapendi.
Wenyewe.
Lakini For the first time wamefurahi, wananipa pongezi, endelea, keep pushing and keep going. I feel so happy and blessed. Kusema ukweli, nashukuru sana Kafu, nashukuru sana Chani, nashukuru Tanzania yangu, nashukuru kwa yeyote ambaye ameniona akaniita nikafanya. I'm so grateful. Na wale ambao wamenipongeza pia nawashukuru na nawapenda sana.
Okay, picha linaanza bwana mwanzoni mwa mwaka huu 2025 tulikuwa tumuoni sana Jasinta Makwabe kwenye matukio mbalimbali. Si umeelewa eh? Na sisi kama Team Refresh tulikuwa tunamtafuta sana kwa ajili ya interview na vitu vingine kama hivyo, lakini anatupiga chenga bwana, tutafanya siku fulani, tutafanya siku fulani, tutafanya siku fulani. Hizo yani zikawa nyingi.
Na kuna namna ambayo kuna baadhi ya events pia napata alipokuwa akialikwa ambazo sisi tulipokuwa tukizifanya Wasafi Media, na yenyewe inakuwa ni hivyo hivyo kwamba mara inasemekana kwamba yuko nje ya nchi, yupo kwa mpenzi wake au mwanaume wake ambaye inasemekana ndio ambaye amemnunulia gari, lakini ndio huyo ambaye anataka kumuoa.
Wewe usiniambie mzungu.
Sasa hapo ndo tujue sasa.
Okay.
Sijui hapo.
Nilikuja da Beddings hapa.
Haukuwa Tanzania.
Nimekuja hapa.
Hapa tumepita sana hapa. Kutoa kadi za mwaliko zetu tumefanya vitu vingi sana jamani. Haukuwepo Bongo eh?
Mapumziko, nilikuwa na mapumziko.
Lakini haikuwa Tanzania. Okay. Nikasikia pia umeolewa.
Sijaolewa mimi.
Mimi nilisikia umeolewa. Hamna. Imekuwaje?
Sijaolewa bwana.
Okay. Mimi niliposikia kwamba huyu yuko nje na ana mume wake, anaolewa soon, mpaka na picha zile tukazionaona.
Sasa nimeolewa, naolewa soon, mbona sikuelewi mchizi? Naolewa, nimeolewa, sijaelewa.
Yaani ashaolewa tayari.
Hapana, mimi sijawahi kuolewa.
Okay. Zawadi ya gari nini zile.
Lakini siku nikiolewa mtaona. Jamani, naomba niongee kwa msisitizo jamani. Sulia kwanza.
Taratibu na mic yangu.
Naomba niongee kwa msisitizo. Sijapewa gari na mtu yeyote.
Gari ni yako ile.
Sijapewa. Yeah, okay, this is what happened. Nimelipia gari, nikamwambia naomba mniletee, mnipambie. Ile chukua tu content. That's what I did kusema ukweli. Kwamba si nimenunua zawadi na mtu yote. I wanna be real. This is who I am. Mimi sipendagi mauongo uongo. Jamani, gari nimenunua mwenyewe. Gari niwaambia wanipambie, waniletee hapa kwa ajili tu ile kutengeneza video, nitengeneza kuna video nitengeneza ile ili tu for the memories. Lakini sio kwamba sijapewa gari na mtu yeyote. Sijapewa gari.
Na mtu yeyote.
Sijapewa gari na mtu yeyote.
Na mtu yeyote. Mwenyewe mpambana.
Nilikuwa kupewa shapewa muda mrefu sana. Kuna watu walikuwa wanaofa magari muda mrefu na nikakataga.
Sasa hii story yako ilikuwa inamaanisha nini?
Insta story gani?
Tuliposti bana tena kwa hasira.
DM imejaa leo ni kama mlikuwa mnasubiria niachike taratibu. Sasa kuachika si mahusiano. Kwani unajua wewe hujakuwa kwenye mahusiano ukashika?
Mimi siashikagi wewe. Hatufanani. So mimi nilikuwa na connect na hizi mambo zote bana, yule baka achika, kanyang'anywa gari.
Nimekwambia kanyang'anya gari.
Ndio hizo wanasema.
Gari kwa sababu iko hapa. Kesho mtaiona, kesho mtaiona.
Sijaikuta pia. Wapi mimi nitakuwa hapa sasa?
Pale mimi nafanya service.
Okay.
Nimenyang'anya gari.
Zote hizo.
Nimenyang'anya gari na nani? Gari hata wiki mbili.
Taro.
Jamani nyie mna mambo ya ajabu.
Roho mbaya. Sasa mbona utembee nayo?
Mimi leo tu ndo sijana nafanya pale service Mlimani.
Okay.
Hamniamini? Nimenyang'anya gari.
Tetesi bana.
Subiri, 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 subiri. Sorry, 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 sorry.
Anaenda kuthibitisha.
Kuhusu swala la ndoa hatujapata majibu.
Okay.
Hatujapata majibu kabisa. Na kuna namna ambayo amejingatangata sana, lakini baadaye kaja ikaonekana kwamba kuna namna ambayo kapewa gari alafu kanyang'anywa.
Kapokonywa. Mimi nadhani sasa hapa angenyoosha maelezo. Yaani tusio kuna mambo mengi. Sisi tumemtafuta muda mrefu sana na leo tumempata. Inabidi atunyoshe maelezo bana. Yuko kwenye ndoa au hayuko kwenye ndoa. Na hiyo issue ambayo umesema wewe kwamba alipokonywa gari imekaaje?
Nimesema mimi tena?
Kwani kasema nani hapa?
He?
Ah, jamani, kwani amesema, si ndio umesema kwamba alipokonywa gari?
Mimi ndo nimesema Hey, mimi mbona juzi Mlimani City nimemwona hapa na gari.
Gari gani?
Sikumbuki vizuri.
Sijafunga ndoa. Yeye nilikuwa naelekea kufunga.
Okay.
Kwa tukufikia hiyo hatua ya kufunga ndoa. Yeah.
Yaani amkufikia kwa sababu gani?
Sasa kuiongelea.
Watu wana roho mbaya.
Okay, nani sasa?
Ni kama watu waliingiza chuki hapo katikati.
Hapana. Hapo sasa hapo nitadanganya kwa sababu hata alikuwa hata hamjui, hajulikani, sio mwimbaji, sio msanii, sio chochote.
Lakini tetesi zilifika wanataka kuolewa yani.
Ndio sasa mimi kwa sababu iko yani hiyo nifanya send off ndo picha ikasambaa. Ndio watu wakasema ameolewa.
Okay.
Lakini hatujaoana kwa maana kwamba hatujafikia hatua ya kufunga ndoa. Ilikuwa tu ni tuko kwenye process ya kwanza, tunaenda kwenye process nyingine ya kufunga ndoa. Hatujafunga ndoa. Kwa hiyo sijaolewa. Kwa hiyo kama kuna mtu huko nje anataka kuja kunioa, Jamani, mimi niko single, sina mchumba, sina boyfriend, niko kama nilivyo. Na gari jamani, sijahongwa na mtu yoyote jamani.
Aina gani ile?
Mazda CX-5 2017. Hamsini na kitu huko.
Na kitu kweli?
Kagugo.
Nitagoogle, nitaangalia.
Nenda angalia sasa hivi.
Nitaangalia, nitaangalia.
Angalia sasa hivi.
Nitaangalia.
Na za 30 30 huko zipo pia.
Nitaangalia.
Zile ambazo sijui mwaka gani, miaka 14, 15, 10 na ngapi huko. Miaka 17. Kwa hiyo kaangalia.
So huu sio wakati sahihi wa kuolewa, eh?
Hapana, sasa mpaka nimefikia hatua kufanya send off, niko tayari kuolewa. Mimi natamani kupata familia, kupata mwanaume sahihi, tuwe na familia, tuzae watoto, natamani. Lakini sasa uweze ukikurupuka pia kukutana mtu ambaye sio sahihi, hakuna haja kuendelea kwa sababu utajiumiza mwenyewe. Kwa hiyo mimi natamani nipate mtu ambaye ni sahihi, ambaye atakuwa bora kwangu mimi, nitakuwa bora kwake, tutaelewana. Yeah.
Umzidi pesa ama kuzidi pesa?
Anizidi he? Sasa mzikizidi mwanaume pesa kwaje ndugu yangu? Itakuwa inoge. Inabidi yani yeye anizidi kila kitu.
Asiyekuwa na pesa?
Na sasa itakuwa tena ngumu. Mimi napambana mpaka naamka kila siku kuja kutafuta hela, alafu yeye amekaa nyumbani.
Wapo wanangu.
Namna gani? Sitaweza kusema kweli, sitaki kudanganya.
Nimejaribu kuwatetea hapo wanangu, naona kama hawajapata nafasi.
Sasa hivi wewe sasa hivi chizi upate demu ambaye hana malengo, hana mawazo, yupo tu kadumu. Unaweza ukawa na naye. You need a person, a partner ambaye hata kama hana pesa hizo, kuna kitu anakifikiria kwamba hata sasa hivi sina, lakini na mipango, nafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Sio mtu ambaye tu yupo tu, baby, tumia basi voucher hapo. Baby unajua, yani hapa kwa t-shirt fulani hivi nilikuwa napenda 15,000 toka nichukulia hapo. I don't want that.
Sasa nataka kumaliza interview afu nasahau, nitaka kusahau kuhusiana na wewe kuingia kwenye movie. Ulifanya Twisted, tukafanya interview kwenye Refresh, ukazungumzia. Nafikiri ni hiyo moja tu, au kuna nyingine?
Kuna zingine ziko njiani, tuseme inshallah Mungu akifanya wepesi mtaziona.
Unajionaje kwenye Bongo Movie?
Sitaki kudanganya. Ndo na hivyo. Ndo napambana pambana.
Unajua umekataa Vixen, inabidi umeweka gharama kubwa sana.
Mimi sio vixen, nishaambia mimi ni mwanamitindo, mimi ni model.
Ili samahani sana.
Asante.
Mwana mitindo.
Asante, asante.
Mwana mitindo sio Vixen. Ukiitwa Vixen unakuwa kama unakuwa cheap sana.
Mimi sijui kama ni cheap or expensive. Mimi najua mimi ni mwanamitindo. Ama Vixen wanajua wenyewe. Mimi sio Vixen, mimi ni mwanamitindo, mimi ni model. Na sio kama nimeweka gharama sana. Mimi I know my worth. Najua thamani yangu na thamani yangu inaanzia hivi kwenda hivi. Kila mtu ana price.
Milioni 15, eh?
Everyone has a price.
Ilikuwa milioni 15?
Hata ikiwa 50 kama anazo atoe.
Milioni 5 uongo.
Yani unajua biashara ni makubaliano. You understand? Of course mambo ya video sasa, video nani atakupa milioni 50 sasa hivi? Bajeti zenyewe 40 50 sasa. Atakupa 50 ataitoa wapi? Milioni 5, milioni 4, milioni kama na yeye 6 7 ataka kunipa 10, sawa atashukuru, lakini sio mambo ya 500,000, 700,000, sijui 200,000, 50,000. Yeah. Hapana my love. No.
Tunamaliza interview yetu kwenye Refresh.
Tuko refresh ya Wasafi TV, Wasafi na mcheese kicheese.
Hamna mtangazaji.
Peace out.
Okay, sawa. Bana, jimbo liko wazi hapa. Fanya mchakato, DM au niwape namba zako? Mimi nawapa namba zako.
Wee!
Refresh.